Rais William Ruto, wewe mwenyewe kila saa unasema uko Nyanza, uko Nyanza, na wewe mwenyewe unanyanyasa hao watu ambao wanaishi Nyanza. Wewe mwenyewe unahakikisha hao watu ambao wako Nyanza wasiwe na amani, na ni PS wako mwenyewe ambaye ni PS wa insecurity Raymond Omolo ndiye anawinda vijana wetu. Walituambia tutaingia Kisumu, tumeingia Kisumu. Saizi wamechange strategy, walituwekea goons kila mahali. Saizi wamechange strategy, sasa mapolisi wa DCI kushika vijana wetu. Ameingia hapa bila kuzuiliwa. Kama anatafutwa na DCI, mbona hajakuwa hajashikwa hapa? Ya pili, hawa DCI officers ambao wanaenda kwenye ground, hao wenyewe wanasema ya kwamba wanakuwa misused. Mwenye anawacommand, mwenye anawaita kutoka Nairobi, mwenye anawaita kule Kisumu anaitwa Boy Akoth. Huyu Boy Akoth ni goon wa Raymond Omolo. Huyu Boy Akoth alikuwa involved saa zile Osotsi senator alikuwa anapigwa. Huyu Boy Akoth ndiye aliita magoons ku attack Senator Osotsi. Hajashikwa mpaka wa leo, na yeye ndiye anatoa maafisa, anawapigia simu kwa sababu Raymond amempatia powers pamoja na deputy director wa DCI ambaye anaitwa Onyango, amewapatia powers ya kuita watu, kushika watu. Hata anaambia hao ma DCI officers that inafaa waue vijana wengine wawili. Juzi hao ma DCI officers wamekuja wakashika watu kule Kisumu, vijana wawili wakapiga marisasi juu. Hao vijana hawajapatikana mpaka wa leo. Vijana wamepotea kwa mkono ya Kiptum, mkono ya Kariuki, na tena tutaongeza majina kwa sababu tunaenda kupata majina zao zote. So Onyango, wacha kumisbehave kwa ofisi. Kama unataka cheo, fuata mambo venye nafaa iwe upewe cheo. Usijifanye wewe ndio unapenda hii serikali sana, unataka kuumiza watoto wenyu wenyewe. Hakuna haja ya kudhulumu watu. Huyo Oliver ako hapa, akitoka hapo utasikia ameshikwa Kisumu na amekuja hapa kwa DCI headquarters. So hao vijana wetu ambao wanashikwa, mimi nataka nitoe onyo kwa polisi, Inspector General of Police IG Kanja, lazima ustamp authority uhakikishe hii unit yako isikuwe misused, isikuwe abused. Na venye vitu ziko, tunataka tuorganize maandamano kubwa Kisumu, kubwa sana, na naambia wananchi wa Kisumu, ukiona hawa DCI officers, mbona DCI officers wa Kisumu hawawashiki? Treat these people as criminals.